Unaangalia Alkhair Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nasra Abdulfattah Ali, ni PR and Communication Manager wa Sisters In Imaan. Kwa siku ya leo ningependa kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuweza kuifikia lakini pia kuiazimisha siku ya hijab duniani. Kwangu mimi binafsi naweza nikasema hijabu ni kila kitu kuhusu stara ya mwanamke kwa maana ya kujistiri kwa mwili wake, kwa kujifunika sehemu zote ambazo zimeamrishwa kufunikwa. Mimi hijabu naichukua kama ni stara ya mwanamke kwa maana ya mavazi, lakini pia ni kwa maana ya imani, kwa sababu hauwezi kuvaa hijabu na kama hauna imani katika nafsi. Lakini pia hata matamshi tunayozungumza tumeamrishwa kuyavalisha stara, kwa maana kuchupa kule ambapo kumekatazwa, kwa hizo ni kwa sauti ama kwa maneno ambayo yanatoka. Kwa hiyo katika siku ya kuiadhimisha hijabu duniani, ningependa kuwasihi mabinti wa Kiislamu kuendelea kujistiri kwa maana ya mavazi, kwa maana ya matamshi ambayo tunazungumza, lakini pia kuilinda imani yetu, kwa sababu hakuna Muislamu wa mwanamke kusipokuwa na hijabu. Hijab ndio inamwakilisha mwanamke na pia inatupa nguvu ya sisi kama wanawake, tuseme ni kama identity, inatupa nafasi mwanamke kujiwakilisha vizuri katika jamii, kwa maana kidole kinapoonyeshwa kwako kwamba yule ni Muislamu, basi lazima kunakuwa kuna vazi ambalo limevaliwa ambalo linamaanisha stara. Baada ya kusema hayo, nasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wito wetu kwa wanawake wa Kiislamu ambao ni watu wazima, ambao ni wazazi, kuendelea kuzungumza na watoto wao katika namna ya kulienzi vazi hili ambalo liliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia likashushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuienzi ibada kubwa ya istara. Ni wasihi wazazi wetu kuamrisha binti wa Kiislamu kuvaa hijabu hasa pale ambapo anaanza kukua, kwa kumaanisha kwamba atakuwa anaienzi dini yetu ya Kiislamu, lakini pia atakuwa anajistiri na mwisho kabisa atakuwa anajitengenezea heshima katika jamii yake, kwa maana ukijistiri atajiepusha na vishawishi vingi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Alkhair Online TV.